Umewahi kujiuliza ni nini kitatokea endapo kichwa chako kitakatwa ghafla? Wanasayansi wanasema kwamba ubongo haupotezi utambuzi mara tu pale kichwa kinapodondoka au kutengana na kiwiliwili. Mkemia Antoine Lavoisier alifanya uchunguzi juu ya swali hili mnamo mwaka wa 1794. Antoine alipelekwa mahali pa kunyongea. Wakati huo mtu aliyekuwa amehukumiwa kunyongwa alikatwa kichwa na mashine maalum iliyotengenezwa kwa panga lenye makali. Kabla ya kukatwa kichwa chake, aliomba mkataji achunguze kama macho yake yataendelea kukapua au kucheza baada ya kichwa kutenganishwa na mwili. Baada ya panga lenye makali kupigwa katika shingo yake, kichwa cha Antoine kilidondoka na mkataji kwa haraka sana akatazama macho katika kichwa kile na kugundua kuwa macho hayo yalikuwa yakiendelea kucheza kwa takribani mara 11 kabla ya kusimama. Kupitia hili, Antoine Lavoisier akawa binadamu aliyeishi maisha yake yote kukamilisha uchunguzi wake huo kuthibitisha kuwa binadamu atakuwa na utambuzi wa muda kidogo mara tu baada ya kukatwa kichwa chake. Hii ni kwa sababu muda ambao kichwa kinadondoka, ubongo unakuwa bado na damu na hewa ya oksijeni katika mishipa inayouzunguka. Hali hii huruhusu baadhi ya kazi katika ubongo kuendelea kwa muda kidogo, na uchunguzi ukakamilika kwa kuthibitisha kuwa mtu aliyekatwa kichwa hakuhisi maumivu sana ukilinganisha na vifo vingine.